Nina sababu ya kukuabudu, nina sababu ya kukusifu. Ukuu wako na uaminifu wako ni sababu ya kukuabudu. Nina sababu ya kukuabudu, nina sababu ya kukusifu. Ukuu wako na uaminifu wako ni sababu ya kukuabudu.
Ni vizuri, asanteni sana, nashukuru. Nchi za dunia, ulimwengu kwa jumla, unasuasua sasa, kuna mihemko. Wale ambao mnafuatilia habari katika radio na katika televisheni na katika makaratasi ya gazeti, wengine pia mnaona kwenye mitandao ya kijamii, vita vilikuweko kati ya Urusi na Ukraine, mashariki mwa Uropa. Vile vita vimedhuru uchumi wa dunia, na kabla vile vita kuisha, basi tuna mkurupuko mwingine Mashariki ya Kati, na vita vinavyoendelea pale sasa ni vikali mno kati ya taifa la Uajemi ama Iran ukipenda. Ukisoma kwenye Biblia Uajemi, kule alikuwa Malkia Esther, tutamtaja kidogo leo, ndiyo taifa lile la Iran. Basi wanapambana na Wayahudi wa Israeli, na vita vile vinaonekana kupamba moto na kushika kasi kubwa sana. Kinachofanyika ni kwamba hivi punde gharama ya mafuta itapanda kwa haraka sana. Nafikiri kati ya leo na kesho utaona gharama ya mafuta imepanda, na gharama ya mafuta ikipanda katika dunia, gharama ya vitu vingine vyote vinapanda. Mbali na hatari hiyo tu ya kwamba kuna mihemko na vifo, na huenda mataifa wengine wanadhania kwamba huenda hii ndio mianzo ya vita vikuu vitatu vya dunia. Kulikuwa na ya kwanza mwaka wa 1918 hadi mwaka 1900 nafikiri 30, 14 na 18, alafu ingine ikaanza 39 mpaka 45, alafu wanafikiri kwamba hii inaweza kuongoza ya tatu. Nasema hii kututahadharisha tu ya kwamba tuweni macho na tuweni chonjo na tufunge mishipi, tujikaze kibwebwe, manake pale ambako tunaelekea ni pahali pagumu kidogo. Lakini maandiko yanazungumza, nafikiri Daudi anauliza swali hili katika Zaburi 11 mstari wa 3. Daudi anasema, misingi ya ulimwengu inapotikisika, yule mwenye haki atafanya nini? Alafu jibu linakuja kutoka kwa kinywa cha Mungu mwenyewe akitumia kalamu ya moja ya mitume katika Waebrania. Anasema, mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisuasua ama akisitasita, akishetasheta, tunasema nafsi yangu haina furaha naye. Kwa hiyo tutaishi kwa imani, lakini ni vizuri tuwe na kujua ya kwamba dunia yetu inakwenda namna gani, ili tusiwe wenye kukaa katika usingizi. Usilie kama wale watu wengine, manake unajua dunia itakuwa dunia na kanisa litakuwa kanisa, na sisi ndiyo kanisa. Yote tisa hayo kumi, neno la Mungu linadumu milele. Neno la Mungu ni imara na ndilo limetukabili asubuhi ya leo. Niliahidi ya kwamba katika sehemu ya pili ya mimi kusimama katika mimbari hii nitataka nizungumze kuhusu mfungo wa kibibilia. Mfungo wa kibibilia ama ukipenda saumu ya kibibilia. Mfungo wa kibibilia, lakini unaweza ukapenda pia kusema saumu ya kibibilia.
Na asubuhi ya leo nataka nikafanye utangulizi mrefu kidogo, manake masuala haya yatatuchukua majuma kadhaa ya pale mbele. Kwa hivyo inataka tuweke msingi ulio imara tena ulio thabiti. Wanasema wale wenye hekima ya kwamba kama jengo litakwenda orofa nyingi juu, basi ni sharti lichukue misingi ya ndani zaidi. Hivyo urefu wa msingi wa chini ama urefu wa orofa inalingana na urefu wa msingi unaochimbwa. Hii ndio maana nitachukua muda wa kuchimba msingi unaotosha kuwezeka paa lile ambalo nataka tukaweke katika jumbe hizi, ama mjengo ule ambao nataka tukaweze kuinua katika majuma haya yaliyo mbele yetu. Mfungo wa kibibilia, saumu ya kibibilia. Kichwa cha ujumbe wangu asubuhi ya leo ni hiki, na ni swali ambalo nitaomba nilijibu kwa dakika kidogo, na nitangaze ya kwamba mpaka miezi mitatu minne ya mbele hapa nitakuwa nasimama katika ibada ya kwanza kila Jumapili, alafu ndugu hao wengine watakuwa wanatuzungumzia katika ibada ya pili. Walitengeza ratiba hiyo kwa ruksa yangu na ninafurahia ratiba hiyo. Nimetaka nichukue kipindi hiki cha asubuhi wakati akili zetu ziko imara, fresh, na hii pia tujaribu kuwatahadharisha wale ambao hawaji mapema, si ndio? Ya kwamba ukija kuchelewa utashindwa kufuatilia hizi. Sasa nimechagua hii kimakusudi kwamba nitazungumza katika ibada hii ya kwanza. Swali ni hili na ndio kichwa cha ujumbe. Je, saumu ni halali ama sio halali kwa Mkristo wa Agano Jipya? Ni swali. Je, saumu ama mfungo ni halali ama sio halali kwa Mkristo wa Agano Jipya? Si kawaida yangu kuwa na vichwa virefu namna hiyo, lakini nimependa swali hilo likae katika fikra zetu na katika tafakari yetu kwa kipindi cha dakika 40, 45, labda 50 za mbele hapa tunapozungumza. Je, saumu ama mfungo ni halali ama sio halali kwa Mkristo wa Agano Jipya? Tunaanzia pale. Sasa kwa nini tunauliza swali hili? Kwa nini kichwa cha ujumbe kimetengenezwa kwa mfumo wa swali? Nina sababu mbili ambazo zinanipeleka kuuliza swali. Sababu ya kwanza ni kwamba kumekuwa na utata, kumekuwa na mfarakano, kitu kama kutoelewana kati ya yale makanisa tunayoyaita makanisa ya matengenezo ama makanisa ya mageuzi kuhusu swala hili zima la mfungo ama saumu. Kuna mjadala mrefu sana. Kuna wale ambao wanaamini ya kwamba katika miondoko na mienendo ya makanisa ya matengenezo ama makanisa ya mageuzi kama letu hili, wengine wamehoji na kudai ya kwamba saumu sasa si halali tena. Wakadai kwamba saumu ni miongoni mwa hoja zilizopitwa na wakati, haswa katika kugeuzwa kwa Agano Jipya. Sasa kumekuwa na swali, kwa mfano, ni mambo gani tunatoa katika Agano la Kale na yatumike katika Agano Jipya? Ni swali ambalo ni halali lile swali. Kwa mfano, kuna watu leo wanatumia mafuta ya upako, kwa mfano kupaka watu wagonjwa ama kutawaza watu katika afisi za serikali ya kanisa na kadhalika na kadhalika. Swali limeulizwa kuhusiana na tambiko lile la mafuta ya upako. Je, ni halali katika Agano Jipya ama linafaa kuachwa katika Agano la Kale?
Kunacho kipengele kingine unachokipata kwenye Agano la Kale ambalo sasa haliko tena kwenye Agano Jipya. Kwa hivyo linazua maswali na mijadala. Wale wa Agano la Kale mliwaona walipokuwa wakienda mbele za Mungu, walikuwa wanakwenda wakitumia wanyama kama kafara na dhabihu, ng'ombe, fahali, mbuzi, kondoo, njiwa hata na sehemu zingine kama zile. Basi kukawa na swali, je, leo hii tunafaa kuwa na kafara na dhabihu kama zile? Na swali linajibiwa moja kwa moja ya kwamba haiwezekani, manake vile vilikuwa vivuli, viashirio katika Agano la Kale ambazo kwa sasa Agano Jipya zimepitwa na wakati. Si kwamba zilikuwa mbaya, lakini wakati wao umepita kwa mujibu huu ya kwamba timilifu lao lishafika. Timilifu la wanyama wa kafara ni Yesu Kristo. Madamu tunaye Kristo hatuhitaji kafara. Timilifu la mafuta ya upako ni Roho Mtakatifu. Madamu tunaye Roho hatuhitaji yale mafuta. Kwa hivyo ni halali kwamba kuna matendo na vitu ambavyo vinasalia kwenye Agano la Kale wala hatuvileti kwenye Agano Jipya. Swali ni hili, je, mfungo ama saumu ni miongoni mwa vitu vile? Sasa nimesema kuna utata katika makanisa ya matengenezo, makanisa mageuzi. Kadhalika wanavyuoni wamehoji swala hili na kulijadili kwa mapana na marefu, wala sidhani kumefikia tamati. Lakini kuna swala la pili ama sababu ya pili inayonifanya mimi niulize hilo swali ambalo nimeuliza kama kichwa cha ujumbe wa asubuhi ya leo. Kuna hoja ya pili. Nimesema hoja ya kwanza ni ule utata uliopo katika makanisa matengenezo. Lakini hoja ya pili ni dhana tunayoiona katika watu tunaoita watu wa neema. Hoja hii inafanana kidogo tu na hoja ya kwanza, lakini nitakuonyesha tofauti iko wapi. Sisi tu watu wa neema, manake ni kwamba tunaamini kabisa ya kwamba vyote tunavyovipata kutoka kwa Mungu vinakuja kwetu kwa njia ya neema, wala hatujavistahili. Ile ni imani yetu. Tumesimama pale. Kama Mungu amenipa mke mwema ni kwa neema, sikumstahili mke yule, tunasema. Kama Mungu ameniokoa mimi leo ni mlokole, ni Mkristo, ni kwa neema, wala si juhudi, si matendo, si bidii, si ari na azma, si kwa hamu na gamu, la hasha, amenifanyia bure. Watu wa neema. Sasa kwa watu wale wa neema inakuwa tatizo kubwa sana na inakuwa dhana ya kutatanisha kufanya chochote ama kulete mawazo yoyote yale yanayopelekea dhana, yanayopelekea hisia, fikra ya kwamba tunastahili kwa sababu ya juhudi. Na saumu na mfungo ikaonekana kuwa sehemu ya juhudi na bidii. Sasa watu wa neema hununa wakisikia habari ya mfungo na habari ya saumu. Je, saumu ama mfungo ni sehemu ya matendo yanayopingana na neema? Kwa mfano, wengine wakasema kama ni kufunga, ulifunga kwa bidii na ukachukua saumu kwa bidii, hivi kwamba Mungu akaitikia mambo uliyokuwa unayadai ama unayaulizia, basi inaonekana si ya neema tena, ni bidii yako, ni juhudi. Sasa katika dhana ile, mtu wa neema hununa mapema, kwa sababu ina harufu ya matendo. Na kama ina harufu ya matendo, mtu wa neema kihisia ya msingi anasema hapana, hiyo si ya kwetu. Lakini watu wa neema pia, sababu nyingine ni kwamba wamehusisha, na pakubwa sana hii ni kweli, wamehusisha saumu na mfungo na zile dini potofu. Hii ni sababu nyingine inayo Patia saumu na mfungo jina baya sana na harufu mbaya kati ya watu wa neema. Katika mfumo wa Agano Jipya, haswa karne ya pili na ya tatu na ya nne, kulitokea mazinduko mengi, tunawaita kwa lugha za kiufundi Gnostics. Hawa ni watu ambao walikuwa na kanuni na falsafa za kiajabu ajabu. Kuna wale katika filosofia, nitajaribu kurahisisha hili tuelewe. Katika filosofia kumekuwa na mifumo miwili ya mawazo, na hata dini za leo zinaanguka katika mifumo hiyo miwili ya filosofia. Mfumo wa kwanza ni ile lugha ya kiufundi inaita Epicurean. Utawapata hawa haswa katika Matendo ya Mitume 17, 18 na 19. Epicurean, hawa ni wale watu wanaoamini kwamba lengo, shabaha na makusudi ya binadamu kuwa duniani ni kujivinjari na kuona raha. Hili ndio lengo kubwa la binadamu. Mungu alituumba tufurahi. Utasikia injili hizi, Mungu alikuumba uwe champion. Hiyo ni Epicurean. Utasikia Mungu alikuumba uone raha duniani, Epicurean. Mungu alikuumba ule vinono vya dunia, furahi, ponda, raha, wewe jinwais, wanasema. Falsafa moja ya maisha. Sasa mtu aliye na kauli kama ile, filosofia kama ile, ni mtu ambaye daima yotafuta vitu vya kumsisimua, muziki wa kumsisimua, vyakula vya kusisimua ladha. Ni mtu wa anasa, ni mtu anapenda starehe, burudani, densi. Epicurean. Dini hizi za Kipentekote, dini za neno la imani, dini za Kikarismata, nyingi zao ziko katika mfumo huo wa Epicurean. Lakini filosofia ya pili inayotawala dunia pakubwa ni hii tunaita Stoicism kwa lugha ya Kiingereza. Ni filosofia inayosema binadamu hafai kabisa kuona raha ya aina yoyote. Mwili huu ni adui, ni shetani. Utapata filosofia hii pakubwa sana, nimetaja katika Matendo ya Mitume 17, 18, 17, 18, 19, lakini kwa sana utaipata katika Wakolosai mlango wa pili. Mtume anaongea na watu hawa, anawaambia nyinyi mmeambia watu wasioe wala kuolewa, wasile chakula kile kingine, wasiende hapa, wasifanye hii, wasiguse, manake chochote kinacholeta raha kwa mwili ni kibaya. Stoicism. Jinyime, jikataze, jikane. Stoicism. Sasa dini nyingi zilichipuka katika karne hizo nilizotaja na zimeendelea kunawiri na kuongezeka katika karne za juzi kati, dini ambazo zinaweka mkazo mkubwa sana katika kumtafuta Mungu kwa njia ya kujikana. Na kwa bahati mbaya ama nzuri, mfungo na saumu ikawa miongoni mwa hoja hizo za Stoicism, kwamba sisi twamtafuta Mungu, twatafuta kiroho, twatafuta kunawiri kwa njia ya kujinyima. Nitajinyima usingizi, niende nikeshe usiku kucha. Nitajinyima chakula niwe njaa. Nitakataa kuoga, manake hata kuoga ni miongoni mwa starehe. Sita, kuna wakati Mombasa nilikuwa na rafiki yangu mmoja, huyu bwana alikuwa anakunywa strong tea na mandazi moja asubuhi, na strong tea haina sukari. Strungi si tunasema, si inaitwa strungi? Strungi, chai na maziwa ile, na anakunywa ile bila sukari, dubia kavu, alafu anapiga na ndazi lake moja, na hiyo breakfast imetoka. Na ni mtu ana ploti, na ni mtu ana dobi, anapiga pasi. Vipi, namna gani bwana, mbona? Anasema bwana, mimi najaribu kuishi maisha magumu, manake dunia hii haijulikani, kesho maisha yanaweza kuenda vibaya. Sasa pesa ikae, mimi nitakula hivyo, alafu huwezi jua utapelekwa jela lini. Anafanya mazoezi ya kwenda jela, nikana kwamba na hakika atakwenda jela mtu huyu. Stoicism. Sasa kuna dini nyingi potofu ambazo kwa sababu ya kauli hiyo Na falsafa hiyo wamekumbatia mfungo na saumu. Hasa Wakristo, watu wa neema, wakiangalia zile kwa haraka sana wanajikunja, wanasema hapana, hatutoenda huko, manake dini potofu ziko kule. Tuje karibu sana na sisi. Kuna mwezi mtukufu kati ya wale ndugu zetu Waislamu, mwezi wa Ramadhani, siku 40, si ni mwezi mzima eh? Mwezi mzima watu wale wanachukua mfungo. Hasa Mkristo wa neema anasema, nitawezaje kufanya kile ambacho na hawa pia wanakifanya? Tofauti yangu na hawa ni gani? Swali, je, saumu ama mfungo ni halali kwa Mkristo wa Agano Jipya? Sasa hii ni miongoni mwa maswala ambayo lazima tutangamane nayo. Kwa hivyo inadhihirika wazi ya kwamba swali hili linafaa kuulizwa, je, ni halali? Na naomba ukabwage makini, tia nanga, manake majuma haya mbele nataka nijibu swali hilo kwa mujibu wa kibibilia. Lakini kabla hatujakwenda katika kujibu swali lile, tuchukue muhtasari wa safari yetu mpaka wa leo. Unakumbuka tulikuwa tunaongea kuhusu imara za Kikristo, nidhamu za Kikristo kutoka kwa Matendo ya Mitume 2. Tunakumbuka mpaka pale Matendo ya Mitume 2, pale ndio tulianzia kuanzia mstari wa 37 na kuendelea, na tukafikia pale ambapo tunaambiwa kanisa la kwanza la Kristo lilisali katika kuomba. Na ni pale tulipofika tulichukua mtagaa tukaja katika Mathayo mlango wa 6, mpaka pale twakumbuka Mathayo mlango wa 6. Na katika Mathayo mlango wa 6 Bwana wetu amezungumza mambo mengi sana, haswa kimsingi amefundisha kuhusu nidhamu tatu muhimu sana za Kikristo. Kwanza, nidhamu ya kutoa, mstari wa kwanza na wa pili, nafikiri na watatu, anaongea kuhusu kutoa. Usitoe hadharani uonekane wewe, hapana. Mstari wa pili hadi wa 4. Na nilisema kwamba baada ya kuzungumza habari ya mfungo nitarudi nyuma nizungumzie habari ya matoleo ya kibibilia. Kutoa. Baada ya kwamba amezungumza kuhusu kutoa, Bwana wetu sasa anazungumza kuhusu maombi. Tuombe namna gani? Akachukua muda pale kuongea kuhusu maombi, mstari wa 5 hadi mstari wa 15. Bwana wetu anazungumzia habari hii, na hapa ndipo tulikita hema. Unakumbuka, kwa hiyo miezi ya kwanza ya mwaka, utangia mwanzo wa mwaka, maombi ni nini? Tunafaa kuomba namna gani? Mpaka Bwana wetu afikia kilele cha kutupatia mfumo ama mtindo wa maombi. Anasema msiombe namna hii kama mapageni. Msiombe kwa kujirudia rudia mkidhani mtasikika. Msiombe mkikaa katika njia panda. Msiombe namna ile, hapana. Lakini mkiomba muombe namna gani? Anasema muombe namna hii. Tukaanza kuchambua vile vipengee moja baada ya nyingine. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Tupe sisi mkate wetu wa kila siku leo hii, usituongoze katika majaribu, lakini utuokoe na yule mwovu, maana ufalme ni wako milele na milele. Hasa ni katika kupambana na habari hile ndipo tulipofikia mstari wa 16, 17, 18, tunamsikia Bwana wetu katika muktadha wa maombi na matoleo akitaja swala la saumu. Anataja habari ya kufunga pale, na tukajizatiti kusema ya kwamba haiwezekani tufundishe mambo mengine ambayo Bwana wetu ameyasema alafu tuache hili kwa sababu hatulipendi. Lazima tulikazie macho. Ile ndio safari yetu mpaka sasa. Kwa hiyo kuna sababu mbili muhimu sana inayonifanya nifungue msururu huu wa mafundisho kuhusu saumu ama mfungo. Sababu ya kwanza ni sehemu ya kipande hicho ambacho Bwana wetu anazungumza. Ni sehemu ya kipande hicho ambamo Bwana wetu anazungumza. Hivyo hatuwezi kuchukua mambo fulani ambayo Bwana anafundisha alafu tuache mengine ambayo anayafundisha kwa sababu labda hatuyapendi ama ni magumu. Lazima tufundishe kauli nzima ya Biblia. Matendo ya Mitume mlango wa 2 mstari wa 32, mstari wa 27 na 32, mtume anasema sikujizuia kuwapatia kauli nzima ya mahusia ya Bwana. Sikujizuia kuwapatia kauli nzima ya mahusia ya Bwana. Uaminifu kwa maandiko. Uaminifu kwa maandiko mazima, maandiko yote, si sehemu. Mtoroke yule mtu ambaye anaanza kufundisha hapa alafu kuna sehemu anaruka kwa sababu hapendi ama kwa sababu ni ngumu. Yule mtu si mwaminifu kwa maandiko matakatifu. Hasa kwa sababu ya uaminifu kwa kipande hiki, baada ya kuzungumza juu ya maombi, lazima tuongee juu ya saumu na mfungo, na tukitoka hapo tutaongea juu ya kutoa. Manake zote hizi Bwana anazizungumzia. So kwa nini tunazungumza kuhusu saumu na mfungo? Kwa sababu ni sehemu ya kile Bwana anazungumzia wakati ambapo anafundisha juu ya maombi. Sababu ya pili, saumu katika mienendo na mitindo ya kibibilia imekuwa sehemu kubwa sana ya maombi. Na kusoma Agano la Kale na hata Agano Jipya utapata ya kwamba wakati ambapo habari ya maombi inasisitizwa, ndugu pacha wa maombi, mwenzake maombi, ni hii habari ya saumu na mfungo. Sasa lazima tuizungumzie kwa sababu ni ndugu pacha wa maombi, ndugu pacha wa maombi. Sababu ya tatu ndio hii. Kwa nini leo tunafungua msururu juu ya saumu? Nimesema nafanya utangulizi mrefu namna hii, manake kama jengo litakwenda juu zaidi, lazima lishuke chini zaidi. Ndio nilitangulia kusema. Sasa sababu ya tatu ndio hii. Na hapa nataka ubwage makini, manake mambo tunayoyafanya katika kanisa hili hatuyafanyi kiholela, hatuyafanyi hivi hivi, tunayafanya kwa makusudi na kwa mtindo. Kwenye kanisa hili tangia mwaka nafikiri wa 2009, 2010 tulipochukua safari ya matengenezo ama ukipenda safari ya mageuzi, kuna mambo ambayo tuliyasitisha, tuliyazuia. Kuna wengine wakauliza, mbona kanisa hili hamufanyi lile, mbona hamufanyi lile? Tuliyazuia, tuliyakataza. Kwa sababu hii hakukuwa na ufahamu wa mambo hayo. Miongoni mwa mambo hayo ni kama meza ya Bwana ambayo tulianza kusherekea si kitambo sana, na imepita nafikiri miezi 2 sasa. Tulitaka watu wawe na fundisho. Manake Hosea ameandika katika mlango wa 4 mstari wa 6 na wa 7 ya kwamba watu wangu wanapotea kwa kukosa maarifa. Ujinga una gharama na ujinga hauna kizuizi. Ujinga una gharama na ujinga hauna kizuizi. Dini potofu inaanza na ujinga, alafu haiwezi ikazuiliwa, inakwenda kupotea ikienda. Sasa kwa hiyo kinga, dawa, tiba, suluhisho la dini potofu, mienendo potofu ni kuleta fundisho halali. Sasa twasema haiwezekani uambie watu wanakosea kabla haujawaambia ni jinsi gani ya kufanya vema. Alafu ni makosa pia kuongoza halaiki katika kitendo ambacho watu katika fikra zao hawana elimu ya kutosha juu yake. Wale watu watakwenda katika upofu na upotofu. Sasa ndio maana tumefika hapa sasa, maana tunataka tulete habari kamili juu ya mfungo na saumu. Mnanielewa ama mnielewi? Nauliza, mnanielewa hamnielewi? Tunataka kuleta ufahamu.
Twataka ukifanya jambo uwe na sababu, useme mimi nafanya hivi kwa sababu hii, na uweze kujieleza. Sio kwamba nafanya kwa sababu pasta alitangaza. Hapana. Wafanye hivi kwa sababu gani? Kanisa letu tunafanyanga namna. Hapana, si sababu ya kutosha ile. Nafanya hivi kwa sababu hii mstari umesema, fundisho limesema, Mungu amesema, basi. Kwa hiyo tumefikia pale ambapo twataka tulete sasa fundisho muhimu sana kuhusu saumu. Basi dhihirike wazi na iwe bayana katika fikra zetu na katika tafakari yetu ya kwamba msururu huu unaoanza asubuhi ya leo na haya majuma machache ya mbele ni muhimu sana. Saa 4 kamili nitakuwa hapa nikifanya kazi hii katika Jumapili hizi za hapa mbele. Sasa yule ambaye anataka ufahamu wa habari hizi, ufahamu wa kina, ni bora zaidi ukakae katika kile kiti mapema mapema. Kuna baadhi ya mafundisho ambayo ni vigumu sana kushikanisha. Wakati ulikosa hii, sasa ndo nataka kuchomeka hii ingine, haitowezekana. Maanake kile nitasema kesho kina msingi katika leo, na kile nasema leo kilikuwa na msingi jana. Ndio maana nimechukua muda wa kwenda katika safari kusema tulianzia wapi na kwa nini tumefika hapa tulipofika. Ni sehemu ya safari kubwa. So nakutia moyo na nakuchochea ukaweze kuwa miongoni mwa wale watakao kuwa hapa mapema. Naomba turudi katika Mathayo sasa. Baada ya maneno hayo marefu, anasemanga kwa hayo machache, mimi nasema kwa hayo marefu, basi twende kwenye Mathayo. Sasa tuangalie Mathayo anatuambia nini, na ni Bwana wetu huyu haswa anazungumza katika Mathayo. Sitokaa sana hapa, ni utangulizi tu. Ndugu zangu hawa wana habari nzuri ya kutuambia hata na zaidi. Naomba nichukue kuanzia mstari wa kwanza kwa sababu naweza nikasoma kwa kasi kidogo. Leo nimeweka Biblia yangu kwa laptop, so sitaomba miwani Kuanzia mstari wa kwanza, lakini nataka tutie mkazo haswa mstari wa 16 na 17. Hiyo ndio mistari miwili ambayo tutakwenda kuiangalia, alafu tuchukulie pale tukienda. Mathayo mlango wa 6, nitaanzia kusoma mstari wa kwanza tupate muktadha, lakini tutakazia macho mstari wa 16 na mstari wa 17 na 18. Pale ndio tutazungumza asubuhi ya leo. Yesu anasema, mnapofanya jambo jema, kuweni waangalifu, msifanye mbele za watu wengine ili wawaone. Mtakapofanya hivyo hamtapata thawabu kutoka kwa Baba yenu wa mbinguni. Mstari wa pili, unapowapa maskini na wahitaji, usilipigie mbiu sana jambo hilo, maana hivyo ndivyo wanavyofanya wanafiki kwenye makusanyiko. Wao hupiga mbiu kabla ya kutoa ili watu wawaone, kwa kuwa hutaka kila mtu awasifu. Ukweli ni kuwa hiyo ndiyo thawabu yote waliokwisha pata. Nasoma kwenye Biblia, rahisi kusoma. Hivyo unapowapa maskini, mtu yeyote asijue unachofanya. Kutoa kwako kunapaswa kufanyika sirini, kwa kuwa Baba yako huona mambo yanayofanywa sirini, naye atakupa thawabu. Mstari wa 5, mnapoomba msiwe kama wanafiki, wanapenda kusimama kwenye masinagogi na kwenye pembe za mitaa na kuomba kwa kupaza sauti. Nafikiri watu hao mmewaona katika makanisa mengi sana. Wanafunga na kufungua na kuamrisha na kubariki na kutupa koti. Ndio hawa wanapenda kuonwa na watu. Ukweli ni kuwa hiyo ndiyo thawabu yote watakayopata. Kule kuonwa na watu ndio thawabu yao. Mungu hawapi chochote. 6, lakini unapoomba unapaswa kuingia katika chumba chako cha ndani na ufunge mlango, kisha muombe Baba yako aliye mahali pa siri. Yeye anayaona mambo yanayofanyika katika siri, na hivyo atakupa thawabu. Na unapoomba usiwe kama watu wasiomjua Mungu, yaani mapageni wale. Wao kila wanapoomba wanarudia maneno yale yale tena na tena, wakidhani kuwa wanapoyarudia maneno hayo mara nyingi watasikiwa na Mungu na kujibiwa maombi yao. Msiwe kama wao, Baba yenu anajua yale mnayohitaji kabla hamjamuomba. Hivi ndivyo mnapaswa kuomba. Simama pale kidogo katika mstari ule wa 9, nikwambie jambo. Nataka uone kile Bwana anafanya hapa, na atakifanya katika mstari wa 16, 17 na 18. Atarudia mtindo ule. Bwana wetu anafundisha, niseme kwa njia ya kuhakikisha na kwa njia ya kukemea. Kiingereza tutasema anaweka mambo yake kwenye positive na kwenye negative, lakini anaanza na negative. Anasema msiwe kama msiombe kama, negative, makemeo, makosa isiyo halali, haramu ndiyo hii. Alafu anasema mnapoomba ombeni hivi. Ni njia nzuri sana ya kuzungumza. Hata wahubiri, hii ni njia nzuri sana ya kuhubiri. Unaambia watu msifanye hivi, lakini fanyeni hivi. Usiambie watu zote usifanye, usifanye, maanake ile ni dini ya stoicism, ile ni dini mbaya. Msifanye, msifanye, hapana, lazima kuwe na mfanye namna hii. Sasa mtindo huo umeuona Bwana akisema msiwe kama wale, msiwe kama wale, msiombe namna hii, lakini ombeni hivi. Mfano mbaya ndio ule mnauona, mfano mzuri ndio huu nawafundisha sasa. Atajirudia mtindo ule ule katika huo mstari wa 16, 17 na 18. Tuendelee basi. Mkiomba mnapaswa kuomba namna hii: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako lipewe utukufu, ufalme wako uje, mapenzi yako yafanyike hapa duniani kama yanavyofanyika huko mbinguni. Utupe leo chakula chetu tunachohitaji, utusamehe dhambi zetu kama tunavyowasamehe wale wanaotukosea, usiruhusu tukajaribiwa, lakini tuokoe na yule muovu. 14. Mkiwasamehe wengine makosa waliowatendea, Baba yenu wa mbinguni naye atawasamehe makosa yenu pia. 15. Lakini msipowasamehe wengine, Baba yenu wa mbinguni hatawasamehe ninyi. Hasa 16. Mnapofunga msijionyeshe kuwa na huzuni kama wanafiki wanavyofanya. Unaona wanavyofanya? Msifanye hivi, kinyume, negative. Huu ni mfano mbaya. Hukunja nyuso zao kwa kuonesha kuwa wana huzuni ili watu wawaone kuwa wamefunga. Ukweli ni kuwa wamekwisha kupata thawabu yao yote. 17. Hivyo unapofunga nawa uso, usifanye vile, lakini fanya hivi. Hivyo unapofunga nawa uso wako na ujiweke katika muonekano mzuri, ili watu wasijue kuwa umefunga, isipokuwa Baba yako aliye nawe hata sirini. Anaweza kuona yanayofanywa sirini, naye atakupa thawabu. Nimesema angalia jinsi Bwana wetu anavyofundisha. Kwanza kabisa anasema kinyume, alafu anasema inayostahili. Jambo la pili nataka uone katika mtindo wa Bwana wetu, na hii inatuleta katika habari hii ya saumu. Muda wetu unayoyoma kupita ninavyotamani. Habari ndio hii. Ukipanda juu katika mistari ile ya kwanza kabisa, Bwana hakuwaambia wanafunzi wake kama mtaomba, hakutumia lugha ile, hapana. Angalia mstari wa 6 na wa 7 juu pale, mstari wa 6 na wa 7, hasemi kama mtaomba muombe namna hii, kama mkipenda kuomba muombe namna hii. Hapana, hakusema vile, wala hakusema inapotokea mnaomba kibahati bahati mnaomba mfanye namna hii. Hakusema vile. Alisema mnapoomba, mnapoomba.
Pia mstari wa 7, angalia, mnapoomba ama mtakapoomba. Fundisho ni lipi pale? Wazo ni gani? Maombi ni lazima, maombi ni sharti, maombi si chaguo. Nilitaja katika mafundisho yaliyopita ya kwamba Mkristo asiyeomba ni kama binadamu aliyefunga pumzi. Ataishi kwa kipindi kidogo, lakini atakufa hivi punde asipoanza kupumua. Waweza ishi Kikristo kwa muda mchache, lakini hivi punde utagafilika, maisha yako yatakauka. Yesu anasema mnapoomba, maana yake ni kwamba anatarajia ya kwamba watu wake wataomba, Wakristo wataomba. Sasa nataka uone katika mstari wa 16 na mstari wa 17, mtindo huo huo ameuleta katika saumu, mtindo huo huo ameuleta katika mfungo. Hasemi mtakapotamani kufunga, mtakapofunga ama mnapofunga. Kama ni kweli maombi ni lazima kwa Mkristo, basi katika fikra hiyo hiyo saumu pia ni lazima kwa Mkristo. Mtakapofunga, mnapofunga, na watarajia mfunge, na watarajia mfunge, na watarajia muwe na saumu. Hasa kabla hatujaingia katika mengi tutakayoyasema, na ni mengi mno, na tubishane na hoja ile, tubishane na hoja hii, tuhakikishe hoja hiyo, tuchukue hoja hii ingine. Kwanza tukubaliane na kile mstari umesema, Bwana anatarajia tukaombe. The Lord expects us to pray. Bwana anatarajia tuombe. Na katika msingi huo huo Bwana anatarajia tuombe. Ndugu wapenzi, Bwana anatarajia tuchukue saumu, tuchukue mfungo. Na hii si habari rahisi. Najua kuna hoja nyingi. Je, yale ambayo umesema pale mwanzo, sijui stoicism, ile umesema pale mwanzo juu ya Waislamu, ile umesema, ile unaweka wapi? Ngojea, itachukua mkondo wake. Mto utakwenda katika mkondo wake. Lakini chukua hili, maanake mstari umesema. Yesu amesema kwamba tufunge, tuchukue saumu. In fact, hatuambii tuchukue saumu, anachukulia ni jambo si la kusemwa, si jambo la kutiliwa mkazo, si jambo la kukumbushwa, ni jambo ambalo wanafanyanga. Sasa muendelee kufanya. Kiingereza wanasema it is assumed. It doesn't need restating. Haihitaji kusemwa, manake linajulikana, ni wazi, ni dhahiri shahiri, ni wazi. Tuulize ile swali tena. Je, saumu ama mfungo ni halali kwa Mkristo wa Agano Jipya? Na jibu la moja kwa moja kufikia sasa, saumu na mfungo ni halali kwa Mkristo wa Agano Jipya. Manake ni Bwana wetu huyu anatuambia mnapofunga, manake kufunga mtafunga, kuchukua saumu mtachukua saumu. Wazo lingine ambalo nataka ukaweze kulichukua na ulitilie mkazo ndilo hili. Sio tu kwamba Bwana anatarajia kwamba tutachukua saumu, tutafunga, lakini anatarajia kwamba saumu hii itakuwa ya mara kwa mara. Angalia maneno hayo, mnapofunga, mnapo, ni tendo ambalo litakuwa linafanyika tena na tena. Kiingereza wanasema he assumes a regularity in the fast. Anachukulia bila kutetea hoja hiyo, haihitaji kutetewa hiyo hoja ya kwamba mfungo utakuwa wa kuendelea wa tena na tena, mara kwa mara. Bwana mmoja anaitwa John Wesley, miongoni mwa wahubiri wa karne ya 18, alafu miongoni mwa wale ambao tenzi zao tunaziimba mpaka wa leo. John Wesley aliwahi kusema, yule Mkristo ambaye hafungi mara kwa mara, kama yule Mkristo asiyeomba mara kwa mara, hivi punde ataregea nyuma, hivi punde moto wake utazima. Haichukui muda mrefu moto kuzima, haichukui muda mfupi moto kuzima, lakini utazima.
Mkristo asiyeomba anaweza onekana yuendelea vizuri kidogo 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 kidogo, lakini ule moto unafanya nini? Unafifia. Hivyo Wesley anasema yule Mkristo asiyefunga kama yule asiyeomba, hivi punde atazimia. Hivi punde atazimia. Ni huyu Wesley ambaye alikataa kabisa. Nafikiri ni Wesley. Ni Wesley, ndio, ni John Wesley. Wesley alikataa akasema, sitomleta yeyote katika huduma ya uzee wa kanisa ambaye hana mazoea ya kuchukua saumu. Sitamlete mtu yeyote yule katika uzee wa kanisa ambaye hana mazoea ya kuchukua saumu. Manake ni muhimu watu kuchukua saumu. Bwana anatarajia katika kaulio mnapofunga ya kwamba kutakuwa na kuendelea katika shughuli ile. Kuna aina nyingi, zaidi ya aina 12 za mifungo tutaizungumzia. Aina nyingi sana za mfungo. Lakini tuseme hivi, mtu afunge, mtu achukue saumu. Kama alivyosema, zaidi ya 12, aina 12 za saumu. Lakini lazima kuwe na mfungo, kuwe na saumu mle. Lazima kuwe na saumu. Bure basi wewe utaangamia. Wazo lingine ndilo hili, na hapa labda naelekea kumaliza, manake sitaki kuzungumza sana, nina mambo mengi ambayo tutayasema hapo mbele. Nimesema sasa hapa zaidi ya dakika 50, ni 48 tayari zimefika. Habari ndio hii. Katika kauli na fundisho la Bwana wetu, mstari wa 16, 17 na 18 linajitokeza wazo hili kwamba kuna njia nzuri ya kufunga na kuna njia mbaya ya kufunga. Mnapofunga msiwe kama, msifanye vile, manake kuna njia mbaya. Waweza ukafunga na saumu yako ikaenda batili, ikaenda bure, manake ulifanya vibaya. Tuzungumza habari hizi katika siku za mbele. Sasa inabakia kwangu nikifunga habari hii asubuhi ya leo kusema kuna jiwe la pili nataka niweke Jumapili ijayo, nitoe mifano ya saumu na mfungo, sio tu katika Biblia lakini katika historia ya dunia nzima mpaka wa leo. Utapata kwamba saumu imekuwa sehemu kubwa sana, sio tu ya kidini lakini pia mienendo ya kitaifa. Kwa mfano, na watu wamekuwa na imani katika habari ya saumu. Nitasema habari hizi Jumapili inayokuja. Nitakukumbusha ya kwamba katika mihemko zama hizo kulikuwa na vurugu ya utawala mbaya. Kwa mfano, kwanza wa kikoloni, ikafika mpaka ya mkoloni mweusi, yani Mwafrika mwenzetu. Ilifika kipindi wa Kenya hapa ikawa imekuwa ngumu sana, wakakimbia Tanzania, manake hapa paliwaka moto. Nakumbuka kusikia kipande hiki cha sauti ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere akisema tulichukua saumu kwa sababu ya ndugu zetu wa Kenya. Huyu alikuwa ni mchawi. Nyerere alikuwa ni mtu anaamini uchawi sana. Lakini Nyerere aliamini kwamba kuna habari ya mfungo na saumu. Tukachukua saumu kwa sababu ya ndugu zetu wa Kenya na kadhalika na kadhalika. Canada, Uingereza, mataifa yametangaza mfumo ama mfungo na saumu kwa sababu ya majanga yaliyowafika na kwa sababu ya dharura kubwa walioiangalia. Na sisi je, tuwafikiriaje kuhusu habari ya saumu? Mungu atujalie sana katika siku hizi za mbele tukaweze kuona umuhimu wa nidhamu hii ambayo Bwana wetu anaisema, na alafu tupate ufahamu wa kutosha. Hii ndio maana sitaki ukose misururu hii, maanake kama nilivyosema nitaongea kuhusu aina kadhaa za mifungo, alafu utapata kuna mfungo ambao tumeukataa kabisa, lakini ukauchanganya na mwingine ikakutia dafarao. Kuna yule anakwenda akisema, wapendwa, mimi nafunga, niko kwenye saumu, niko kwenye saumu. Yesu amekataa, ile si sawa. Na je, tuweza tukatangaza saumu ya kanisani hapa? Je, tuweza tukatangaza saumu kama hiyo? Na je, hiyo sitakuwa kila mtu anajua nafunga? Tufanye namna gani? Si yataka ufahamu, yataka tuchanganue maandiko kabambe, uelewe, ili kwamba ukachukue saumu inayompendeza Bwana. Tusimame tumalize habari ya leo.